Wiki hii kama ilivyo kawaida tunayo matukio sita. Tukio la kwanza ni la mwananchi mmoja kujifanya mkuu wa jeshi la polisi Afande IGP Sirro Simon mnamo tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2018 majira ya saa 4 asubuhi, ndugu Daniel Jant kwa jina lingine Hatanaka, ambaye ni mmiliki wa magari ya Japanizi ambayo yana safari zake za Ikonda, Njombe, Makambako na Mbeya, alipigiwa simu na mwananchi mmoja mwenye namba za simu 0625 040087 akijitambulisha kuwa yeye ni mkuu wa jeshi la polisi Simon Sirro, akiendelea kumweleza kuwa ana matatizo ya kijana wake ambaye ana kesi huko Mara, hivyo anahitaji ampatie gari, atamtuma hapo kwake ampatie gari kwa ajili ya kufanya shughuli zake. Mwananchi huyo kwa jinsi alivyotueleza ndugu Japanizi, aliweza kumhoji mtu huyu ambaye alijitambulisha kwake kuwa ni IGP kuwa namba ya huyu mmiliki wa magari ameipata wapi, na kwa mujibu wa maelezo ya mlalamikaji ni kwamba alimweleza kuwa namba aliipata kwa kamanda wa polisi mkoa wa Njombe. Hivyo mwananchi huyu aliamua kuwasiliana na sisi, na sisi kwa kutupa ile namba, kwa kuwa tunazitambua namba za mkuu wa jeshi la polisi, tuliona moja kwa moja kuwa sio namba ambazo anamiliki mkuu wa jeshi la polisi. Hivyo kwa kutumia utaalamu wetu tuliweza kumfuatilia na hatimaye tarehe 19 majira ya mchana tukaweza kumkamata mwananchi huyu ambaye alijifahamika kwa jina la Maricha Mniko mwenye miaka 30, ni Mkuria, Mkristu, ni dereva mkazi wa Tandala Makete. Ndugu wananchi, ndugu waandishi wa habari, kwa jinsi swala hili lilivyo, kwa kuwa matukio haya Njombe sasa yanaendelea, kwa sababu ni wiki mbili tu zilizopita mkuu wa upelelezi mkoa wa Njombe naye jina lake lilitumika, hatimaye mwananchi yule akajipatia matairi na rimu kule wilaya Makambako. Swala hili bado tunaendelea kulishughulikia na tumeshamfikisha mtuhumiwa mahakamani. Sasa tukaona si vyema kukaa kimya kwa wananchi wetu wa Njombe waendelee kutapeliwa. Kwa ndugu waandishi wa habari, mtuhumiwa ambaye ninamsema ni huyu hapa mbele yenu. Sogea huku. Ni huyu hapa mbele yenu ndio alijitambulisha kuwa ni Afande IGP Sirro na alijitambulisha kwa Bwana Daniel ambaye ni mmiliki wa magari ya Japanizi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Njombe, kwa yoyote ambaye atapokea namba ya simu ambayo haelewi, anadhani kuwa ni ya swala la utapeli, atupigie simu mara moja ili tuweze kufuatilia ili tukomeshe matendo haya. Huyu hapa ndio IGP Sirro aliyejitambulisha kwa Japanizi. Waangalie waandishi wa habari,
Sogea hivi. Geuka hivi.
mjihadhari sana na matapeli kama hawa. Wananchi wa Njombe wameshaanza na watajitambulisha kwa majina ya viongozi mbalimbali. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwa makini, wasilianeni na sisi vyombo vya ulinzi na usalama, tutawasaidia ili msije mkatapeliwa. Sambamba na tukio hilo, tunayo matukio mengine. Mnamo tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2018 huko kijiji cha Madobe, kata ya Luponde, wilaya ya Njombe, Bwana Isaac Mwapila, mkulima mkazi wa kijiji cha Kitula, alikutwa ameuawa pembeni mwa barabara akiwa na majeraha ya kukatwa Na vitu vyenye ncha kali. Lakini bwana huyu alituhumiwa kwa wizi wa kuku. Alikamatwa akiwa anavunja banda la Mwadi Mligo kwa lengo la kuiba kuku. Marehemu alikuwa na tabia hizo za wizi wa kuku, hivyo wananchi walimkamata na kumshambulia, hatimaye kusababisha umauti wake. Tunaendelea kuwatafuta watu waliomshambulia kwa sababu sheria ipo wazi. Mwizi sio mtu wa kuuawa, bali atapelekwa ili sheria ifuate mkondo wake. Bado naendelea kuwaasa wananchi wa Njombe wasichukue sheria mkononi, kwa sababu tutafuatilia na tukiwakamata hatua za kisheria zitaendelea kuchukuliwa. Ndugu waandishi wa habari, tunalo tukio la tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2018 majira saa 12 huko mtaa wa Ikwete, kata ya Liemkena, tarafa ya Makambako, wilaya ya Njombe. Ndugu Edna Kasoro miaka 32, Mbena, mkulima, mkazi na mtaa wa Ikwete A, aligundua kuuawa kwa mume wake ambaye alishambuliwa na kitu kizito akiwa mbele ya nyumba yake. Jeshi la polisi linaendelea kufanyia uchunguzi swala hili na kuwatafuta watuhumiwa wa tukio hilo. Ndugu waandishi wa habari, bado tuna matukio ya ajali hapa mkoani kwetu. Mnamo tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2018 majira ya saa 5 huko eneo la Mlangali Mfumbi, tarafa ya Mfumbi Ikuo, wilaya ya Makete, mkoa wa Njombe, gari lenye namba T 342 DLV aina ya Toyota Premio mali ya Nasibu Mwaisabila ikiendeshwa na dereva Erasto Yona Mwampela miaka 34, Mkristo, mkazi wa Kimara, Dar es Salaam, akitokea Kyela kuelekea Dar es Salaam, aligonga pikipiki namba T 825 CAY aina ya Skymax iliyokuwa ikiendeshwa na dereva Faustin Joseph Melele miaka 50, Msangu, mkulima, mkazi wa Chimala, na kusababisha kifo cha dereva huyo na majeruhi kwa abiria wawili ambao ni Neema Boniface na Given Faustin Melele. Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa pikipiki kuingia barabarani bila kuchukua tahadhari. Ndugu waandishi wa habari, ajali nyingine ni tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2018 majira saa 7:15 mchana huko kijiji cha Igango wilaya ya Wanging'ombe, barabara ya Njombe Makambako Mbeya, gari namba T 487 DFT aina ya Haja mali ya kampuni ya Superfeo ikiendeshwa na dereva aitwaye Agustine Michael Mhehe miaka 40, Mkristu, mkazi wa Songea, alimgonga mtembea kwa miguu aitwaye Eneli Myuguye, Mkristu, miaka 30, Mbena, mkazi wa kijiji cha Matapa, kata Igwachanya, tarafa ya Mdando, wilaya ya Wanging'ombe na mkoa wa Njombe, na kusababisha kifo chake. Aidha, chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva kushindwa kuchukua tahadhari wakati akiendesha gari yake barabarani. Sambamba na ajali hiyo, mnamo tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2018 majira ya saa 6 huko Iwawa, kata ya Iwawa Lupilo Makete, mkoa wa Njombe, Origien Mtenzi Mkinga, dereva miaka 42, mkazi wa Iwawa, Mkristo, akiendesha gari namba T 597 AUW Isuzu akiwa eneo la gereji, walisukuma gari hiyo na hatimaye iliserereka na kumgonga Alasto Mahenge ambaye alikuwa eneo hilo na kumsababishia kifo chake hapo hapo. Chanzo cha ajali hiyo pia ni uzembe wa dereva kushindwa kuchukua tahadhari, na mtuhumiwa wa kosa hili amekamatwa. Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe linatoa wito kwa wananchi kwanza wa mkoa wa Njombe kuwa makini na kuhakikisha kabisa kuwa hawaomba wananchi wa Njombe Kuwafichua wahalifu ambao wanatenda matendo maovu katika jamii ili tuweze kuchukua hatua stahiki. Tunawaasa madereva wetu ambao wanaendesha magari mkoa wa Njombe kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepuka ajali zisizo na lazima na kusababisha vifo kwa watu ambao hawana hatia. Vile vile tunawaasa wale ambao wanajichukulia sheria mkononi. Tunaomba sana wananchi wazingatie sheria, kwani kila kosa lina adhabu yake. Adhabu sio kuchukua sheria mkononi na kusababisha vifo visivyo na lazima. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe litaendelea kutoa elimu ya usalama barabarani na kutoa elimu ya polisi jamii kwa ajili ya kuelimisha wananchi kuchukua sheria na hatua stahiki katika matukio mbalimbali. Asanteni kwa kunisikiliza.